Kiswahili bwana ni lugha ya mahaba, lugha tamu, lugha ya mapenzi. Wewe wasikia raha kuitwa hani kwa kuwa nkizungu. Kunani hani hizo? Mkwa nyuki. Asali nyingine ni za Ukambani shekhe. Asali kikombe kimoja, sukari guru debe zima. Na brother mmoja siku hiyo nyumbani waitana na mkewe, dia dia dia. Mpaka kuna buda mmoja bwana ashindwa kujizuia, imbidi awapatishe. Nyi munani na dia hizo bwana, hakuna dia bwana, ni dia, dia, hakuna dia. Mara naona watu waniangalia, wanitolea mato. Waniangalia mimi. Manake mimi ndio ule buda aliwapatisha. Baby, hakuna cha baby, ni baby. Alafu ukimuuliza mtu, mbona muitana baby? Ah, you know babies are cute. No, babies are not cute. Babies are stupid. Wewe ushawahi kubeba mtoto mchanga eh? Kichwa chake mwenyewe chashinda kubeba. Yuko hivi. Mara ashaanza kulia. Hajulikani anandaa, hajulikani hankunya, kusema hasemi. Hiyo baby kwa Kiswahili wasikia mtu aitwa mwana. Sikia neno lilivyotamu, mwana, nyonda, muhibu, mahabuba, la azizi, msharafu wa sharafu, mzawa na waungwana, wa jamali mtukufu wa tabia, talaba ya moyo wangu, mrembo lotukuka. Sikia lugha ilivyotamu hiyo. Mkazana baby, dia, hani.